شهر القرآن.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، مرحبا بكم من جديد. Karibuni tena kwa mara nyingine katika tarehe 25 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika halaka yetu ya 25 kwenye barnamij yetu tulioipatia kwa jina la asbabu nuzuli li baadhi alayat, sababu ya kuteremshwa kwa baadhi za ayat. Mtukufu msikilizaji wa Kiislamu, ikiwa sura yetu ya leo tutakuwa na kuizungumzia imekusanya ndani yake aya 7. Sura yenyewe inazungumzia umuman kubainisha sifa za wale wajeuri waliokikadhibisha kiyama, wenye kusema kwamba hakuna kiyama. Bali sura ya leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupatia picha halisi na kutuwekea wazi sifa za wanafiq, jinsi wanavyokuamiliana na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Ni sura gani lakini hiyo ya tura? Ni ipi hiyo sura yenyewe? Ahlul ilmi wamekhtalifiana katika kuteremka kwake. Baadhi yao wanasema kwamba iliteremka Makka, na baadhi yao wasema kwamba iliteremka Madina, na baadhi yao wasema kwamba nusu iliteremka Makka na nusu iliteremka Madina. Sura yenyewe si nyingine bali ni suratu Al-Maun. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, Bismillahir Rahmanir Rahim, ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamna'una al-ma'un. Asema Ibn Ashur fi at-tahriri wat-tanwiri, وهي مكية في قول الأكثر، وروي عن ابن عباس رضي الله عنهما. أسمى ابن عاشور katika kitabu chake cha At-Tahrir na At-Tanwir, mapokezi yamekuja kutoka Abdullah ibn Abbas radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye, zimshukie yeye na baba yake. Asumulia Abdullah ibn Abbas ya kuwa suratul Maun hii araaita imeteremka Makka, ili hali ikiwa Mtume sallam yuko Makka, na hii ni kauli ya akthar ahli ilmi, maulama wanazuoni wengi wanaonelea kwamba sura hii araaita imeteremka ili hali ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Makka. Yamekuja mapokezi mengine kwa Al-Qurtubi an Qatada annaha madaniya wa ruwiya an Ibn Abbas aidan radiyallahu anhuma. Na vile vile asema al-Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alayhi yakuwa kuna mapokezi kutoka kwa Qatada na vile vile kutoka Abdullah ibn Abbas, kauli nyingine hii ya kuwa Suratul Maun iliteremshwa Madinatul Munawwara, ni ikhtilafi hii. Bali yamekuja mapokezi mengine katika Al-Itqan ya kuwa aya tatu za mwanzo kuanzia araaita mpaka wala yahuddu ala ta'ami almiskin, aya tatu hizi za mwanzo ziliteremshwa Makka, na kisha zilobaki zote kuanzia fawailun lilmusallin mpaka wayamnauna almaun ziliteremshwa Madina. Hizi ni ikhtilafat za ahli alilmi kuhusiana na kuteremshwa kwa sura hii tukufu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sura yenyewe ya Tura imebeba ujumbe gani? Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, Bismillahir Rahmanir Rahim, araaita alladhi yukadhibu bid-din, je, umemuona anayekadhibisha malipo? Na makusudio ya malipo hapa ni siku ya Kiyama. Allah asema maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo ambayo kwamba ni siku ya Kiyama. Kwa hivyo makusudio ya hapa ni unamuona aliyeikadhibisha Kiyama. Fadhalika alladhi yad'u alyatim, huyo ndiye anayemsukuma yatima, huyo ndiye anayemsukuma yatima. Na aya hii wamekhtalifiana ahlul ilmi katika kuteremshwa. Asema al-Imam Muqatil wal-Kalbi nazalat fi al-As ibn Wa'il as-Sahmi. Asema mfasiri huyu mwanachuoni Muqatil na al-Kalbi ya kuwa hii araaita alladhi yukadhibu bid-din imeteremshwa kwa huyu bwana anayeitwa Al-As ibn Wa'il as-Sahmi. Na kuna kauli nyingine Ibn Jurayj asema ya kuwa Kana Abu Sufyan ibn Harb yanharu kulla usbu'in jazurain faatahu yatimun fasalahu shay'an faqara'ahu bi'asa faanzala Allahu ara'aita alladhi yukadhibu bid-din. Asema Ibn Jurayj, alikuwa huyu bwana anaitwa Abu Sufyan ibn Harb, alikuwa akichinja kila wiki ngamia mbili, akajiliwa na yatima, akamuomba katika kile alichokichinja, akawa ni mwenye kumsukuma kwa fimbo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha sura hii akimwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, araaita alladhi yukadhibu biddin, je, umemuona anayekadhibisha malipo? Fadhalika alladhi yad'u alyatim, huyo ndiye anayemsukuma yatima. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, wala hahimizi kumlisha maskini. Kisha Allah asema fawailun lilmusallin, basi ole wao wanaosali. Kina nani ya Rabbi? Allah asema alladhina hum an salatihim sahun, ambao wanaopuuza swala zao. Alladhina hum yuraun, ambao wanajionyesha. Wayamnauna almaun, nao huku wanazuia msaada. La ilaha illa Allah. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe dini yetu ya Rabbal alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
العبد تجلى طوعا للملك الأعلى، قرأ القرآن وصلى لله عز وجل.
Koyama Image, sisi tunafikisha na Allah anaongoza.